Inapaswa kuna sehemu anataka nitume nikatoe kafara. Sio, unanielewa? Kwa hivyo nikae tayari. Basi kweli nikawa niko pale nimesubiri, kweli siku zikawa zimeenda vizuri. Nakumbuka sasa siku hiyo akawa amenituma. Akaniambia niende, akawa ameniambia angalia ukutani, nikaangalia ukutani. Kuna watu watano kwenye ile gari ambayo alikuwa amenituma, ilikuwa ni Costa.
Okay.
Kwamba nikawatoe hao watu watano. Akaniambia si unawaona hawa? Nikasema ndio Malkia, nawaona, ninawahitaji. Yaani ndani ya mwezi huu napaswa niwe nimewapata.
Okay.
Nikamwambia sawa Malkia, haina shida.
Hapo kila ambavyo ulikuwa ukizidi kutoa hizo kafara, pesa na hizo zilikuwa bado zinaongezeka au zilishaga kata? Zilishaga kata.
Pesa zilikuwa kila tarehe 15. Si unanielewa vizuri? Kila tarehe 15 ya kila mwezi nilikuwa naingia mle chumbani natoa pesa, zimejaa begi.
Begi ambao ulikuwa unaliweka mke wako alikuwa halioni.
Begi langu, ile nyumba ilikuwa na mabegi mawili. Begi moja ambalo lilikuwa ni begi tu kama ile hapa nafikiri unaliona.
Yeah.
Lilikuwa ni begi ambalo liko mle kwenye kile chumba changu cha asili, ambapo kila tarehe 15 nilikuwa nikiingia pesa zimejaa kwenye begi kama nyingine mpaka zinaanguka. Sasa begi ambalo mimi nilikuwa nawekea pesa lilikuwa chini ya uvungu cha kitanda cha ndani kwangu mimi. Sio, unanielewa vizuri? Hakuna mwanamke, hakuna mtu alikuwa analiona, hata mke wangu hakuwa alioni. Kumbuka hayo yote ni mazingara.
Okay.
Sio, unanielewa? Ni vitu vyangu vyote, hata ukiwa ukiingia mle ndani huwezi kuona, ni mazingara. Kwa pesa nilikuwa naziona mimi tu. Kwa nilikuwa nikifika nachukua pesa, nazitoa, na kama nahitaji kutumia. Kwa hiyo nilikuwa nikitoa kwenye kile kibegi kidogo nazipeleka kwenye begi kubwa chumbani kwenye uvungu naziweka. Na lile begi lilikuwa halijai. Cha kushangaza, yani pesa zote nilivyokuwa nikichukua nikiweka mle hazijai. Basi kweli siku ilivyofika pale nilikuwa nimejiandaa, nilikuwa nimeenda sasa eneo la tukio. Sasa nilipofika lile eneo la tukio sikujua ni eneo gani. Kweli sasa hilo gari nilikuwa nimeelekezwa, nilijaribu kuangalia kwamba je, kuna gari nyingine ambayo inaweza ikaja au ni kwamba iwe sababishi au ni moja kwa moja. Moja kwa moja kiasi kwamba nikiweka tu pale tego, ile gari ikifika pale inapaswa ile gari ianguke. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Basi nakumbuka kweli nikatoka hapo nilikuwa nimeenda huko. Sikuelewa mpaka hapo mimi nisielewe ni eneo gani. Sipafahamu. Kweli nilipoangalia ile gari ile Costa kweli nikaiona inakuja. Kweli nikachukua zangu tego, dawa yangu sasa, nikachukua kwenye pembe, nichukua kila kitu, kibuyu, pembe na zana zangu zote za kazi. Kwa hiyo nikachukua ile dawa nikaiweka pale katikati. Ile njia haikuwa lami, ilikuwa ni vumbi. Si unanielewa? Basi bana kweli nisogea pembeni bana, nashangaa ile gari ikapita, ikapita, ile dawa ikapita. Sasa nikasema hii ni nini? Ikabidi tena nichomoke nikaenda mbele. Nikaenda tena kwa mbele nikachukua dawa nikaweka pale. Ile gari bana imekuja tena ikapita. Sasa nikasema hii ni nini leo hii? Sasa nikabidi sasa niende tena mbele. Nikaiwahi tena ile gari mbele. Nilipofika mbele nikajaribu kuangalia wale watu waliokuwa kwenye ile gari. Nikasema mbona hawana uwezo? Ni nini kinasababisha? Sasa nikasema sasa safari hii siweki dawa. Nataka nisimame mimi mwenyewe barabarani.
Physical.
Physically wanione yani. Nifanye tukio mimi mwenyewe. Nilipofika pale, nilipofika barabarani sasa nikasimama barabarani, nimeshatokea yani. Nimekaa pale mubashara wanione. Sasa gari ilikuwa kwa mbali inakuja. Sasa ile gari kabla haijafika pale, aisee nilisikia nimerushwa. Sio, naelewa vizuri? Nilirushwa, afu hapo hapo ghafla nikasikia sauti zinaniambia nimekuonya sana, kumbe usikii, leo utanitambua mimi ni nani. Unaona? Sasa nikamuona pale pale, nikamuona mzee mmoja na mwanamke mmoja.
Okay.
Yule mzee mwanangu akanishika, akanivuta, yani akawa amenivuta sasa kutoka pale kwenye barabara, ananivuta kwenda kama polini.
Baada ya kuwa umeanguka.
Baada ya kuwa nimeanguka. Yaani muda huo kwanza nilikuwa nishakata tamaa, nikasema ni leo Mungu ndio maisha yangu yameishia hapa. Kwa sababu wale jamaa walikuwa na uwezo mkubwa sana. Yaani tofauti na ambao niliwahi kukutana nao. Muda huo pembe haifanyi kazi, sio ilizi wala nini. Yule jamaa akachukua kisu. Hii alama nadhani hapa nikuonyesha hii.
Yeah.
Hii.
Yeah, niliona.
Huyu jamaa akaanza kunichanja hapa. Yaani sasa akawa anachukua kile kisu anaanza kunikata hivi. Hata
Yeye alikuwa ni nani huyu jamaa?
walikuwa ni wachawi.
Ah, okay.
Yaani walikuwa ni wachawi. Kwanza walikuwa uchi kama walivyozaliwa.
Mhm.
Alikuwa mwanamke na mwanaume.
Mhm.
Akaanza kunichanja hapa hivi. Sasa nia ni kwamba basi kwa hivyo akawa ameanza kunichana sasa mkono.
Sasa alivyokuwa akinichana yeye, nia yake ni kwamba aniwekee hirizi hapa mkononi, kwa mujibu wa nilivyokuwa namsikia yeye anavyosema. Sasa yule mama mwingine mchawi akanamwambia huyu achana naye, huyu anatupotezea tu muda, hana cha maana yani. Unaona? Sasa yule mzee akawa anasema huyu nataka atusaidie, huyu atatusaidia kwenye shughuli zetu. Unaona? Yule dada anasema achana naye, nimekuambia achana naye. Anakama anamfokea yani. Unaona? Yule akasema atatusaidia huyu. Baadaye yule mzee alikuwa anaendelea kunichana, nikasikia yule mama amempiga kikumbo cha hatari. Kwa amempiga akamrusha pembeni. Unaona? Yule mama inaonekana yeye ndo alikuwa ni mkubwa wake. Unaona? Kwa hivyo mrusha pembeni akamwambia si nimeshakwambia achane naye. Hivi una shida gani wewe? Unaona? Basi akaanza kumfokea fokea pale. Kweli baadaye yani kiukweli nilikuwa sina nguvu. Yani siwezi, yani mimi yani chochote angefanya ni ndio hivyo yani. Unaona? Basi nilivyo baadaye yule mama akawa amesema amenichukua kishirikina sasa mimi sielewi. Wakawa sasa baada ya muda kidogo nilikuwa nimetokea niko ndani. Ndani sasa nafikiri kwa huyo mama hapo mshirikina.
Okay.
Sasa nilikuwa nimelala pale kidogo baadaye nilikuwa nimepata pata nguvu. Unaona? Yule mama akaanza kuniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni fulani.
Ilikuwa ni usiku mchana?
Ilikuwa ni mchana sio usiku. Unaona? Akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia, nikamtajia jina. Akasema huku umefuata nini? Nikamwambia nilikuwa nimekuja huku. Kwa nikamuuliza kila kitu, nikuja kufanya kafara na nini na nini. Akaniambia hapa ulipofika sio eneo lako hili.
Okay.
Hii ni himaya ya watu wengine. Hii ni himaya ya watu wengine. Na ushukuru sana. Ni kwa sababu tu watu wengine ambao ilipaswa tushirikiane nao hawapo kwenye kikao, lakini ulikuwa unaliwa nyama leo. Yule mama anaanza kuniambia sasa. Na nimeona kwamba hauna hata yani ututishi. Ndio maana mimi nimekuokoa. Si unanielewa? Sasa baadaye nikaanza kumuuliza kwani mama hapa ni wapi? Yule mama sasa akaniambia hapa ni Matemanga.
Okay.
Ndio ikabidi nimuulize Matemanga wapi, akaniambia Ruvuma, Songea, huko Songea huko. Sasa ndio nikajua kumbe nilikuwa nimeenda hiyo Songea sasa hiyo. Si unanielewa vizuri? Sasa mimi akili yangu muda huo inawaza tu nitamwambia nini Malikia. Na nilikuwa nimetumwa nifanye tukio nimeshindikana. Sasa yule mama akaanza kuniuliza, wewe unatokea wapi? Nikamwambia mimi natoka Mwanza. Yaani yule mama hivyo natoka Mwanza akaanza kushika kichwa anasikitika. Unaona? Akaniambia unataka kutuletea shida, unataka kutuletea shida. Unaona? Ananiambia mzimu wako wewe ni mzimu mkali mno na tungeshughulikiwa kikweli kweli. Yaani kwa mfano huyu mwanaume angekuchukua akakupoteza, yani asa tungeshughulikiwa wote. Yule mama anavyosema ni kwamba mzimu wako ni mkali kweli. Unaona? Sasa mimi sikuwa na iana. Akaniambia mwanangu, nakuonya. Siku nyingine usije ukarudia ukarudi huku. Yaani leo imekuwa ni kama bahati, yani ungeliwa nyama. Nasema tu kwa sababu wenzetu hawapo, walikuwa wameenda kwenye vikao, sio kwenye vikao vya kuruka sio nini. Unaona? Sasa wao ni kama inaonekana walikuwa ni kama walinzi wa kuangalia maeneo yale ya himaya yao yani. Wengine wako kwenye vikao, ni kama walinzi.
Kwa sasa wale waliokuwa wamekupiga sio hawakuwa kwenye hiyo gari, ila walikuwa nje.
Yes, walikuwa wamenipiga ni wachawi, ni washiriki. Yaani hawa ni kama ambao nilikutana nao Mlowo.
Ah,
Yes, ambao walikuwa ni wachawi yani. Kwa hivyo hawa nao bana nikashindwa kufanya tukio hapo. Kwa ile gari ilikuwa imepita ndio tukio lilikuwa limeishia hapo. Kwa bana mimi nikarudi nyumbani. Kwanza mkono wangu ulikuwa na maumivu afu umevimba kishenzi. Sasa nikajiuliza hapa leo nitamwambia nini wife? Kwa sababu aliondoka nyumbani nilikuwa mzima. Sasa nitamwambia nini? Basi bana, sasa nilichokifanya nilipofika nyumbani nikakutana na dereva. Yaani moja kwa moja nilipoingia ndani nilipomaliza nilikuwa nimenani kwa dereva. Dereva akaniuliza boss umekuaje? Nikamwambia sasa kuna kioo kimenikata chumbani kule kipindi nimeenda kuoga, kumbe kuna kioo, kwa sababu ndani kwangu kule kwa kifungua mlango mlango ulikuwa kama hivyo ambao kwa chini, lakini kwa juu una kioo, kilikuwa kimewekwa kioo. Sasa kile kioo nilikipasua kimakusudi tu ili iwe sababu. Unaona? Sasa nikasema kuna kioo kumbe kilikuwa kimepasuka, mimi nilikuwa sijakiona, ndio kimenichana hapa. Kwa ikabidi tuende pale Igoma, kwa kuna pharmacy moja kubwa tu pale. Nikaenda nikachukuli yule nurse pale nilipomkuta nilikuwa nimempa pesa akanisafisha safisha hapo, akaniwekea dawa, akanipaka, akanifunga na bandage ile ili kidonda kiwe kwenye nani nzuri. Basi sasa mke wangu baadaye anarudi akakuta niko na ile hali, akaanza kushangaa. Sasa sema umekuaje? Nikamwambia kuna huo mlango wa kule bafuni kumbe ulikuwa umenani umevunjika kioo afu kusema. Sema mbona mimi mlango asubuhi niondoka huko vizuri, ulipasukaje? Basi ndio hivyo ilikuwa imeishia hivyo kweli. Akasema ngoja nitawaita wale mafundi wangu walioniwekea vile vioo vya kule nani saluni kwangu waje ukarabati huu mlango.
Na kweli wale mafundi wakawa wamekuja pale kweli, wakawa wamekarabati ule mlango sasa vizuri tu bila shida yoyote. Sasa nakumbuka usiku wake Malkia akaja, unaona, akaniita. Sasa kwa sababu nilikuwa na maumivu, mke wangu alikuwa ananihurumia kishenzi. Kwa hiyo hata nilivyoshtuka hivi naye akashtuka. Akaniambia bibi una maumivu ni sasa kuondoka na shindo, utaondokaje? Utamwambia unaenda wapi? Sio, unanielewa? Na pale ina maana ningemwambia naenda kufanya sala, angetaka twende.
Okay.
Akaniambia hebu twende wote kwa sababu na mkono unakuuma. Sasa nasikia sauti ya Malkia yani. Niliposikia sauti ya Malkia ananiita, yani ameniita sasa karibia kama dakika 45. Nasubiri mke wangu labda alale anganitoe. Yani kitaka kunyanyuka naye anashtuka. Sio, unanielewa vizuri? Sasa baadaye nahisi Malkia alivyoona ni kimya akaje mwenyewe mle chumbani.
Chumbani kwako.
Chumbani kwangu sasa. Ghafla tu nikamuona yuko mbele yangu. Kawaida tu, alikuwa kawaida. Unaona? Sasa alivyoingia tu chumbani kwangu, mke wangu akapata usingizi wa ajabu. Unaona? Nahisi kuna namna alifanya mke wangu akasinzia kishenzi. Sasa mimi nikamwambia Malkia huyu, nikamweleza kila kitu kwamba nilikuwa nataka kutoka, huyu mwanamke naona kama ingekuwa ni nani. Akaniambia sasa mwanangu najua njoo. Akaniambia njoo. Kwa akawa ameondoka sasa, ametangulia kule chumbani. Akawa ameniambia sasa mimi nimfuate. Kweli nilinyanyuka pale kitandani kwangu, nilikuwa nimeenda mpaka kule ndani kule. Kweli nilipofika pale nikamwambia Malkia nisamee. Kama kuna siku ambazo nimshangaa Malkia ni siku hiyo. Hakuniuliza, yani hakuniambia nifanye. Yani siku nyingine nilikuwa naambiwa nitoe mbadala, lakini siku hiyo akakausha.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri? Akakausha kabisa yani. Kama aelewa, akaniambia mwanangu usijali, naelewa. Kwa hivyo ni pole. Kwanza kanipa pole kutokana na ile tatizo. Akaniambia kuwa mwangalifu na kusitu uwe mwangalifu, uwe unaangalia. Sasa hakuniambia. Sasa nilikuwa najiuliza mbona leo amekuwa hivi? Na siku nyingine lazima nitoe, yaani ninatoa mbadala. Kweli baadaye akaniambia, tulipomaliza kuongea akawa amepotea. Sasa nilibaki na maswali kishenzi, nikajiuliza sasa hii ni nini? Hakuna nini ambacho amekipanga? Anataka nitolewe mimi, yani kwa na wasiwasi kishenzi yani. Basi namshukuru Mungu kweli maisha yakaendelea. Maisha yalivyoendelea pale, nakumbuka huyu mke wangu sasa, kuna mtoto wa dada yake yuko Arusha. Huyu mtoto wa dada yake kwa sababu alikuwa amemaliza shule, amemaliza chuo. Sasa akawa amemwambia dada yake kwamba kwa sababu ya kuwa na kazi kule, akamwambia hebu mwambie fulani, huyu mtoto wa dada yake sasa aje akae huku kwa sababu kuna kazi, aje anisimamie mimi saluni yangu. Basi dada yake ambaye ni mkubwa sasa yuko kule Arusha, akamwambia huyu mtoto wa dada huyu amemwambia dada yake huyu mdogo wake sasa ngoja nitamwambia tu aje nani, kwa sababu hana shughuli nani. Kwa alikuwa ni binti tu mkubwa.
Okay.
Mimi nilikuwa sijamuona. Basi namshukuru Mungu kweli tumekaa pale, mke wangu akawa amenipa taarifa kwamba yule binti anakuja, na kweli yule binti akawa amefika pale nyumbani baada kama ya wiki sasa, akawa amefika pale nyumbani. Sasa yule binti labda niseme alikuwa ni binti wa kiwango cha kimataifa, mzuri.
Mzuri.
Nasema hivi kwa sababu gani? Mama yake kama anavyosema, nafikiri mabinti wa Arusha tunawaelewa namna walivyo.
Okay.
Mama yake yeye ni kama nilivyosema, hao huyu mke wangu wao kwao ni Singida, walikuwa ni Singida. Ni watu wa Singida. Kwa hiyo huyu mume wake huyu baba yake sasa huyo binti ni mtu wa pale Arusha hao. Ni watu walikuwa ni watu huko Karatu Mburu huko. Kwa mix ya Mburu na watu wa Singida. Kwa nafikiri watu wanaelewa kabisa ilikuwa ni mwanamke wa aina gani.
Yeah.
Ase kwanza alipofika pale mzee, nikaona sasa mke wangu ameletea majaribu ndani ya nyumba.
Okay.
Kiukweli yani. Mke wangu alikuwa ni mzuri, lakini unajua wanaume tunapoangalia mwanamke mwingine akiwa ni mzuri mwenye viwango vizuri, hata kama mkeo ni mzuri vipi, lazima tu yani inafikia kiwango unasema da, ase hapana. Unaona? Basi bana, yule binti akawa amefika pale nyumbani. Amefika pale nyumbani kama kawaida. Sasa nakumbuka mke wangu huyu mama yake mdogo Zainati naye akawa amejifungua na yeye.
Okay.
Sasa akawa amejifungua pale, na wembe ulikuwa ni ule ule wa mimi kutoa kafara ile. Basi bana, sasa nakumbuka siku moja ilipofika 40, nakumbuka 40 yake ilifanyika mwezi wa kwanza, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa ilikuwa ni tarehe 10 na kitu, yani ilikuwa ni tarehe 10 na kitu mwezi wa kwanza mwaka 2017. Sio, naelewa vizuri? Basi 40 sasa ya kuwatoa watoto, kwa sababu Alivyokuwa amejifungua, nilikuwa nimeenda hospitalini kumuona na yeye na nini. Mimi nilienda tu kama vile mkwe. Lakini kumbe wao walikuwa wanajua kama mkwe, lakini kumbe nimeenda kuona mimi watoto wangu.
Sawa sawa.
Na alizaa watoto wawili mapacha. Wazuri kabisa, mabinti wazuri mapacha yani. Na kama wale watoto niliwapenda, na wale watoto ndo waliniuma sana yani. Yaani waliniuma kishenzi yani. Wale watoto nililia kishenzi. Tofauti na watoto wengine kwa sababu si nilikuwa naelewa. Wale walikuwa ni mapacha afu wazuri kishenzi rafiki yangu. Basi yule mwanamke kweli alikuwa amezaa wale mapacha. Sasa siku ya kumtoa nakumbuka 40 ilikuwa ni 2017 mwezi wa kwanza, tarehe kama tarehe fulani hivi. Basi 40 ilipofika, nakumbuka kabla 40 yule malkia aliniletea vijiti viwili kwa sababu alikuwa watoto wawili. Akanipa maelekezo yale yale kama alivyonipa maelekezo kwa watu wote, wanawake zangu wote. Basi kweli nakumbuka siku hiyo sasa, siku ya 40 ilibidi niende kule kwa Zainati sasa.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kule kwa Zainati, kwa sababu ndo kama kawaida yangu nikala kanzu, nikala nani zangu kitambaa, yani kama vile shehe, kumbe sio shehe, ni muuni tu.
Sawa sawa.
Basi nikafika pale, nilikuwa nimeingia mpaka mle ndani, ilikuwa ni sherehe kubwa tu, unajua tena watoto wanatolewa na nini, kwa hiyo sherehe tu inafanyika pale nzuri na nini. Basi sasa nakumbuka yule mwanamke, mimi kipindi sikuingia ndani, nilikaa nje pale, nilikuwa nasherehekea na watu wengine wapiga piga pale ngoma, wanaimba kama hivyo. Nilikuwa najifanya na mimi mtu wa imani sana, kumbe ni mpumbavu tu mmoja.
Okay.
Unaona? Basi nimefika pale, nakumbuka akanitumia message akaniambia natafuta nafasi, nataka uje waone wanao.
Yeah.
Yaani ngoja na mume wangu bado yuko, nataka nikutafutie upenyo uje uwaone hawa. Alikuwa ananipenda sana yule mwanamke.
Okay.
Mpaka leo, yani ukasema mpaka leo labda nikimtafuta, yani mpaka leo. Ukasema labda nikaenda. Sema tu nitaeleza tu sababu ya mimi kutoka kule ni nini.
Okay.
Basi kwa nilipofika pale kweli baadaye upenyo ulipopatikana akanitumia message akaniambia kimbia ndani haraka uje uone watoto wako. Nia yake ni waone mimi kwanza, kwa sababu ni watoto wangu wale.
Yeah.
Japo yule mwanaume anajua ni wa kwake, lakini kumbe sio. Na wao wote hii mimba alipatia kule tukiwa Kahama ndani ya wiki hiyo moja. Basi nakumbuka siku nimefika pale kweli, nilipoingia mle ndani nilikuwa nimeona wale watoto bana. Yaani nilipoingia tu mle ndani, yaani kile kitendo cha kuingia ndani kwa mbele namuona Malkia.
Okay.
Malkia yuko na sasa hivi amekuja na mabinti wawili, sio tena mmoja, kwa sababu wale watoto walikuwa wawili.
Ah.
Kwa hivyo nilipomuona tu Malkia kwanza moyo wangu ukashtuka, tofauti na siku nyingine yani.
Okay.
Hapo ndipo nilianza sasa kuchukia utajiri.
Okay.
Hapo ndo safari ya kwanza ya mimi kuanza kuchukia utajiri na kuanza kutokutoa kafara. Hapo. Kwa sababu wale hakuna watoto walioniuma kama wale. Yaani hapo ndipo nilianza mimi kuacha kutoa kafara hapo.
Okay.
Hapo. Sio
Watoto visichana vilikuwa ni vizuri.
visichana vilikuwa ni vizuri, Viarabu vizuri kishenzi rafiki yangu. Sio unaelewa vizuri. Hapo japo kwa mbele nilitoa, lakini nitasema ni kwa nini nilitoa. Yaani kuanzia hapo siku hiyo ndio moyo wangu kabisa ukakataa kabisa, yani nikaona sasa tena ni bora nife maskini kabisa. Unaona? Basi alipofika pale kwanza nikashtuka kishenzi yani. Japo nakumbuka alikuwa amenipa vile vijiti, lakini nikaanza kumtafakari, mbona ni kiumbe wa ajabu afu nikatili hivi. Unaona? Aisee pale ndo nahisi Mungu sasa alianza kufungua akili yangu mimi. Basi kweli sikuwa na namna, kwa sababu nikaona sasa huyu naweza nikafa mimi. Nikasema basi haina shida, ngoja. Basi nikachukua ile mtoto wa kwanza. Mle kwenye kile chumba kulikuwa kuna watu wengine. Kuna watu wengine ambao pia walikuwa na shughuli zao. Yaani ni chumba ambacho kuna watu pia wanafanya fanya shughuli, kila mtu yuko busy busy. Sasa nikafika pale. Sasa mimi nimefika pale na Zainati kama mkwe. Sio, unanielewa vizuri? Na alafu kwa akili ya kawaida yani unajua kwa akili ya kawaida si kawaida kwamba wewe ufike kwenye nyumba ambayo watoto mwingine upo wewe kama mkwe tu ufike. Kwa akili ya kawaida haiwezekani. Lakini haya yaliwezekana ni kwa sababu ya ushirikina.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa watu wasije wakaona labda dini labda ndo sijui na utaratibu, lakini haukuwa utaratibu. Yaani haya yaliwezekana kwa sababu ya ushirikina. Basi nilipofika pale kweli Zainati alivyonipeleka pale kwa ameendelea na issue zake, kwa sababu watu walikuwa busy kishenzi na sherehe ilikuwa inaanza jioni sasa muda huo, yani bado kwa hiyo yani watu bado wanajipanga na nini na nini, mbwembwe mbwembe hizi. Unaona, nafikiri umehudhuria sherehe za Warubai sana ya unaelewa namna ya basi ya sana, unaona.
Sana, sana najua. Awali nimekuwa sana.
Basi sasa baadaye nilipomshika yule mtoto wa kwanza, Malkia akawa ametokea mbele yangu, nikashtuka kishenzi. Yeye anafurahi kishenzi tu, anafuraha. Akaninyosha mikono hivi. Mara ya kwanza nilikuwa kama nimesita. Lakini baadaye nikamchukua yule mtoto nikamkabidhi.
Kile kidude cha kwanza nikikiweka pale alipokuwa amelala yule mtoto. Vitoto vina furaha tu yani hata havina hata vielewi. Nikachukua yule mtoto mwingine nikampatia tena, akamshika akampa tena binti mwingine. Alivyowapa wale watoto wale wanawake wale walivyokuwa wamevaa nguo nyeupe wale wakapotea, akabaki yeye. Kwa Malkia akaniambia, jipe moyo. Jipe moyo mwanangu, nakupenda, tutaonana. Ndio maneno aliyoniambia. Yaani hapo naumia kishenzi, yani naumia, yani asikwambie mtu yani. Ninaumia asikwambie mtu. Sasa kitu kingine kilichofanya sasa nakumbuka sasa siku hiyo nilivyotoka pale usiku sasa ilivyofika, kwa sababu ile sherehe tumekaa pale tunafurahi. Sasa mimi kwa sababu wale wao wanaona ni watoto, mimi naona si watoto, tayari ni maboshen tu yako pale. Wakawachukua wanawatoa nje kama kawaida, tunajua sherehe zile za kuwatoa nje watoto na nini, ya watu wanafurahi na nini. Sasa mimi nilikuwa nimesema hao tayari yani japo wanasherehekea wao hawaelewi. Sasa baadaye ilipofika usiku mimi ikabidi sasa mimi niage, niwaambie kwamba mimi nataka kuondoka. Sio, unaelewa vizuri. Sasa Zainati akaning'ang'ania. Akasema bana, mimi siwezi kuondoka, nikamuacha. Inabidi tuondoke wote. Na ukitaka kuangalia hapo kwa kuna wageni na nini, kwa kulala pia pale sehemu za kulala zinakuwa kidogo ni. Kaniambia bana, mimi baby tunaondoka wote.
Okay.
Sasa nilikuwa nawaza, nikamwambia basi sawa, subiri kidogo. Nikamfuata dereva nikamwambia huyu mwanamke anataka mimi tulale wote. Mke wangu sijamuaga. Inakuwa vipi? Dereva akaniambia, sasa dereva mimi akaniambia wewe sikiliza. Wewe mpigie mkeo simu, mwambie kwamba umepata dharura. Si unanielewa usiku huo. Na uzuri mimi nilikuwa nikiongea na mke wangu ananielewa sana.
Okay.
Sasa nikapiga baadaye nikamwambia sasa dereva, hapa sina hela. Yaani pesa nilikuwa nimekuja nayo hapa ni ya kwa ajili ya kutunza tu. Kuja kama na milioni 1 kwa ajili ya kuwatunza wale. Kwa sababu hata Zainati pia alitunzwa hela nyingi tu, unaona.
Okay.
Sasa nikasema hapa sina hela. Nikamwambia sasa Zainati, nikamwambia haina shida. Basi nikamchukua pale dereva, nikamwambia Zainati nisubiri. Kwanza nikimbie nyumbani nichukue pesa, sina pesa. Kwa hivyo nikamwambia dereva, hebu kimbia nikimbize nyumbani. Muda huo waifu alikuwa akitoka kazini kwake benki, anapitia Bugari saruni pale kwake. Kwa akipitia pale saruni anarudi nyumbani hata saa 3. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu kama ni mapishi yule binti wa kazi alikuwa anapika. Basi bana, nakumbuka sasa nikaenda mpaka nyumbani muda huo. Namshukuru Mungu nilipofika nyumbani hawakuwepo.
Okay.
Sasa nimeingia chumbani nikavua ile kanzu kwa sababu nilikuwa nimevaa kanzu. Nikavua kila kitu, nikavaa sasa nguo za kihuni tu, si unajua zile. Kwa nikavaa nguo zangu za mitoko ya kawaida. Kwa nilivaa nguo zangu za mitoko ya kawaida nikapiga unyunyu nikachukua pesa. Nakumbuka nilichukua milioni 5 kwa siku hiyo yani. Kwa sababu si ni kwa ajili ya starehe na mimi pesa ipo, unaona. Basi nilipotoka hapo nakumbuka kweli. Sasa kile kitendo cha mimi kutoka tu chumbani kutoka nje. Ile nimetoka tu nje nataka sasa kuondoka. Nikakutana na wife anafunguliwa geti.
Ah, okay.
Aingie ndani sasa. Si alikuwa na ile murano kwa amempakia yule mtoto wa mama wa dada yake wakiwa wanatoka kwa saruni. Yule mtoto wa dada yake baadaye alikuja pale alikuwa kama msimamizi yule saruni kule. Kwa anaangalia angalia kule na nini, sio alikuwa anamlipa mshahara, unaona.
Okay.
Alikuwa bonge ya mwanamke, unaona.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri, unaona.
Yupo mpaka leo? Wapi?
Yupo Arusha.
Namba zake unazo?
Twende tutaeleza vizuri, unaona. Basi sasa huyu mtoto wa dada yake alikuwaga aniiti mimi shemeji. Alikuwaga aniiti eti alikuwaga aniiti mimi, mimi inapaswa aniite baba, si nimemuoa mama yake mdogo.
Yeah.
Sasa alikuwa aniiti baba. Sasa ngoja nieleze hapa ilikuwaje. Alipofika pale nyumbani, kwa sababu mke wangu unajua ni japo alikuwa mzuri lakini alikuwa na mambo fulani hivi ya si ndio niseme uzungu, si ni upumbavu. Alikuwaga hataki, kwa mfano alimwambia kabisa mimi sitaki uniite mamdogo, utanizeesha. Alimwambia kabisa yule binti kwa sababu alikuwa ni mkubwa, si ametoka chuo, ni mtu mzima na nini, si unajua zile. Kwa anamwambia mimi sitaki uniite, niite dada. Yaani kwamba niite dada.
Okay.
Yaani mama yake mdogo anamwambia mwanae niite dada, usije ukanizeesha, sitaki uzee.
Okay.
Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Sasa kwa amemwambia na mimi asiniite babake mdogo, aniite, achague mambo mawili. Either aniite shemeji au aniite anko.
Okay.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata.
Sasa mwanamke alikuwa ni mpumbavu sana. Sasa mimi yule binti aliamua kuniita shemeji, akawa ananiita shemeji, shem. Unaona? Sasa baadaye aniite baba yake, ananiita shem.
Sasa mimi nikasema basi sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuzeeshwa. Basi kweli bana, siku hiyo nilipokutana naye hapo getini akaniambia vipi, mitoko ya wapi yani? Maana nakuona gari iko hapo nje, unaenda wapi? Mbona hujanipa taarifa? Nikamwambia kuna mtu mmoja anapaswa nikuonane naye, ni biashara. Aidha naweza nikarudi au nisirudi, kwa sababu asubuhi pia ana safari, kwa hiyo inapaswa nionane naye. Sasa akaniambia kwa nini usingenipa taarifa? Nikamwambia sasa mke wangu ni issue ya dharura. Hata hivyo nilikuwa nakupigia simu. Simu kutana na wewe hapa ndo narudi. Nilikuwa nakupigia simu. Akaniambia basi sawa, haina shida. Sasa yule mtoto wa dada yake siku mara ya kwanza ananiambia shemeji umependeza.
Kakusifia.
Akanisifia yani. Sasa nikasema huyu sasa amekoleza moto. Hanijui vizuri, unaona. Kweli bana, siku nikatoka na dereva wangu tukaenda. Dereva wangu michongo yangu yote alikuwa anaifahamu. Tukatoka tukaenda mpaka hoteli moja inaitwa Tirapia pale Mwanza.
Tunapia.
Tirapia hiyo. Tukafika pale Mwanza walikuwa wanapokea dola, yani kuingia kwenye ile hoteli ni dola, tulikuwa tunalipa kwa dola.
Ni kama unataka kwenda Capri Point.
Tirapia ilikuwa karibu na ziwani, kwa sababu ilikuwa ni usiku. Unajua mimi ndo mara ya kwanza kufika pale. Japo unajua nilikuwa nakula bata, lakini nilikuwa sio mtu wa kutembea kwenye viwanja kwa mfano pale Villa Park ndio ilikuwa sehemu yangu kubwa. Kutoka pale Villa Park na kuna sehemu tu baadhi baadhi humo na nini, lakini sio mtu ambao nilikuwa napenda. Maana pale Tilapia ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda pale siku hiyo. Sasa nimuuliza dereva kuna sehemu gani nzuri, kwa sababu nataka huyu nimpeleke sehemu ambayo ni sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Si unanielewa vizuri? Kwa hivyo ni kama leo uje hapa Dar es Salaam labda uambiwe kuna, unaweza kukaa hapa Dar es Salaam usielewe hata hoteli labda ya Kunduchi ilipo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio ikawa kama hivyo, si unanielewa? Kwa sababu kuna sehemu zile za unaweza kuwa na hela sana, lakini kuna zile sehemu ambazo unaenda tu zile za kawaida na nini, usiende zile sehemu ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo dereva akaniambia labda twende Tilapia pale, kwa sababu ni mwenyeji muda mrefu pale. Kwa hiyo tukafika pale, nakumbuka chumba nilipa kwa dola. Dola hiyo tulipa dola. Nafikiri kipindi kile ilikuwa ni dola 60 kama hivi, kitu kama hicho, nafikiri nilipa dola 60, kama sio 80 ni 60 kwa kipindi hicho. Basi bana nikalipa dola zangu pale 60, sio ni 80 ile nafikiri, nilikuwa nimelipa pale. Wakawa wameniambia ni dola. Sasa wao wakawa wameniambia kwamba, niliwauliza kwamba hiyo dola ni shilingi ngapi kwa pesa za Kitanzania kwa wakati huo. Kwa hiyo wakaniambia, mimi nikachana tu zile pesa za Kitanzania pa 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 pa, nikawapa pale pale. Basi kwa hiyo nilikuwa nimechukua chumba pale, suite moja ya hatari mle ndani mzee. Basi dereva wangu yeye akawa amechukua chumba pale kwa sababu sikutaka aondoke. Sasa yeye alikuwa hizo issue anazipenda mno, yani tukitoka hivi anapenda sana kwa sababu anajua kuna bata, kuna watoto na nini, alikuwa anapenda sana. Basi tulipofika pale kweli usiku huo, sasa mimi huko najua kabisa nishafanya majanga. Sasa kwa usiku huo sikutaka kumpa stress Zainati. Kwanza nilizima simu yangu na nikamwambia, na nikachukua na simu yake nikaizima, kwa sababu nilijua wakati wote tu anaweza akapata taarifa za msiba, afu ikawa ni shida. Basi siku hiyo nakumbuka pale tulikula kula pale sana, tukanywa kanywa pale na nini vitu kama hivyo. Na nilikuwa nimepanga pale tukae siku tatu. Kwa namna nilivyofika pale nikakuta mazingira ni mazuri kishenzi rafiki yangu. Yaani nimefika fika hoteli nyingine, lakini kumbe nikasema hivi, kumbe mimi nakaa hapa bado ni mshamba kabisa yani. Unaona? Kumbe kuna sehemu nzuri kama hizi mimi sifiki yani. Unaona? Sasa nia yangu mimi ni kwamba nikae siku tatu pale.
Okay.
Nisitoke, yani mpaka tutakapo maliza. Sasa bana ule msiba. Basi siku tukafurahi usiku na nini kama kawaida. Tulipofika asubuhi, asi akawasha simu. Sasa yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza mwanangu kwanza kupokea message ziliingia kama 100 ni zinafululiza yani. Soma zile message, akasoma zile message, akasoma zile message. Akaniambia baby tumepaka kuna tatizo. Nikamwambia kuna nini? Mimi tayari nilikuwa nishajua. Basi sasa ikabidi ampigie ndugu yake mmoja alikuwa pale nyumbani. Alipompigia sasa ndo akaanza kumueleza kila kitu yani namna ilivyokuwa. Sasa baadaye ndo nikaona anaanza kulia. Tayari ndio nikajua hapa tayari. Basi alivyoanza pale kulia na nini, nikaanza kumbembeleza pale, nikambembeleza, nikamwambia hebu nieleze. Akaanza sasa kunisimulia kila kitu kwamba wale watoto inaonekana walipata pneumonia. Kwa walipelekwa hospitalini wakaambiwa na pneumonia. Unaona, kumbe hakukuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wamekufa, unaona. Namshukuru Mungu, ndugu zetu kama nilivyosema Waislamu wanawahi kuzika sana kwa kuwa wamewastiri. Kwa wale watoto baadaye taratibu zilikuwa zimeendelea pale. Niruhusu leo ule msiba pale tumekaa kaa na nini. Yule mwanamke alilia sana. Na mimi I say niliumia kishenzi sana. Yaani sikuwa nimekaa tu na Zainati pale Tilapia, lakini Akili yangu ilikuwa ilipi. Yani kuanzia hapo kiukweli moyo wangu sasa nikaona kama unaanza kushuka. Kushuka kabisa kuachana na issue za kafara. Yaani kiukweli wale watoto waliniuma kuliko hata mama yangu yani. Yaani waliniuma sana sana. Msiba mama yangu uliniuma, lakini sasa wale watoto waliniuma zaidi. Unaona? Sasa nikasema inapaswa ni huko, yani nijiongeze tu haya mambo aisee, hapana. Kabisa, yani moyo wangu kagoma kabisa, yani kabisa yani.
Wakiwachukua watoto kama wale malkia yule, wanakuwa wanaenda tu wanachukua damu wanawala, au wanaenda wanawakuza kule, baadaye wanaweza kuwatumia katika vitu vingine.
Angetaka damu ningewatoa, ningechukua damu. Lakini wao walikuwa wanachukuliwa live. Kwa sababu hapo mwanzo walikuwa wananiambia kwamba wale watoto watakuwa wanachukuliwa kwa sababu ni mali yao. Nikiwa kule ziwani aliniambia kwamba atakuwa anatolewa kafara. Sasa na kutoa kafara ina maana damu ndio inahitajika. Sasa lakini sijajua kama walikuwa wanafika kule chini wanawachinja, mimi sijui. Lakini mimi alipokuwa akiwachukua pale anachukua live wazima wazima, anaondoka nao. Yes, kwa hiyo sikuweza kuelewa. Basi kiukweli hata mimi hali yangu ya moyo ukaanza kushuka, ni kiukweli. Yaani niliingiwa na nani fulani hivi yani nikaona sasa hii huku na kuelekea ni kubaya zaidi. Na sisi pia hata Mungu pia alianza kunisaidia. Basi kweli ule msiba ulipita pale bana, na maisha sasa yakaanza kuendelea. Sasa huyu binti nakumbuka siku moja nikiwa ilikuwa ni weekend, nikiwa na mke wangu pale nyumbani. Mimi nilikuwa chumbani. Yeye sasa huyu mke wangu yeye akiwa kule sebleni. Yuko sijui jikoni sio sebleni, mimi niko chumbani nimelala. Asubuhi tulikuwa mida kama ya saa 3 hivi. Sasa bana sasa nimekaa pale kitandani, simu yake akawa ameisahau pale kitandani wife wangu sasa. Kuna message kwanza simu ilipigwa sana. Sasa mimi nilikuwa sipokee simu yake, lakini nikasema hii imepigwa sana, inawezekana labda ni dharura. Basi baadaye nikasikia kama message titi, sio unanielewa vizuri. Sasa kutaka kuna nini, baadaye tena ikapigwa. Sababu ilipigwa sana, ilikuwa imeweka vibration kabisa, sasa nipokee. Nilipopokea halo, huku simu nayo ina huyu anayeongea naye ananijibu halo, ilikuwa sauti ya kiume. Halo, nikamwambia halo, unaona. Jamaa akaniuliza mwenye simu yuko wapi? Nikamwambia mwenye simu ametoka, yuko, nikamwambia yuko huko sebleni. Unaona? Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mwenye simu akija mwambie anitafute. Sijui unaelewa vizuri. Basi sasa mimi mawazo yangu nikajua pengine labda ni mtu mkubwa wake wa kazi na vitu kama hivyo, si unaelewa. Kwa hiyo sikutaka sana kuweka akilini mambo ya kijinga. Sasa nilipokata ile simu moja kwa moja nikajikuta niko kwenye message.
Message.
Yes.
Yaani ukaingia kuna message.
Ile kwenye message, si simu ya mke wangu. Nikaingia kwenye message. Sasa kumbe huyo mtu aliyepiga simu ndio ile hiyo namba nilikuta imetuma na message.
Okay.
Hiyo namba ilikuwa haijaseviwa. Basi nilipokuta zilikuwa message tatu tu. Message ya kwanza inamwambia mambo mpenzi. Message ya kwanza. Message ya pili inamwambia mbona jana hukuniambia? Sio unaelewa? Message ya tatu inamwambia leo utakuja. Sikuwa message tatu tu. Sasa nilivyoangalia ile simu message nikazisoma. Sasa nilikuwa nitafakari. Mambo mpenzi kuna nini? Yaani kwamba mke wangu leo tayari ushapata mchepuko. Basi niliposoma ile message kiukweli niliumia sana hapo, niliumia sana. Kasema kumbe nakaa na huyu mwanamke kumbe ananicheat. Sasa mimi nilikuwa nimcheat. Si unajua vile wanaume tunapenda kucheat, lakini mwanaume anapokucheat unaona kama vile kafanya dhambi kubwa kuliko wewe.
Na ni kweli.
Yeah. Sasa nikasema hivi mimi huyu mwanamke, yani mimi niko naye hapa nampa kila kitu, kama ni shipa la mkakati nampiga la kutosha, bakora za kutosha. Hivi nakuaje tena na pesa anapata? Nakuaje mimi ananicheat tena huyu mwanamke? Ni nini kinachomfanya acheat? Si unanielewa? Bora basi hata ningekuwa nampa pesa afu bakora simpigi, lakini bakora nilikuwa namkunguta za kiwango cha hali ya juu. Si unanielewa vizuri? Kinachomfanya atoke ni nini? Nilikuwa najiuliza maswali, ikabidi niamke kwa hasira. Nikatoka mle nikatoka nikaenda sebuleni kukaa tu. Nikaenda zangu sebuleni kukaa. Sasa sio alikuwa anafanya nini huko nje. Alipomaliza akawa ametoka sasa amerudi ameenda chumbani. Kwa alivyoingia chumbani